Basi karibu mpendwa mtazamaji, tuweze kujifunza neno la Mungu pamoja. Tufungue kwa maombi. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana umetupa watoto wako kuweza kuishi kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tunakushukuru Jehova Mungu wetu uliye hai kwa masaa ambayo Bwana unaendelea kutukirimia. Asante Jehova, tunapenda kujifunza neno lako Mungu mwenye nguvu, tukiamini kwamba Jehova utakuwa nasi katika kujifunza neno hili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo nilikuwa napenda nifundishe kitu kingine ambacho ninaamini kabisa kitakusaidia kukujenga na utakuwa imara katika ulimwengu wako wa kiroho na ulimwengu wa kimwili pia. Nilishafundisha siku moja nikazungumza kwamba iko nguvu katika jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la mtu linabeba vitu vingi zaidi ya kumtambulisha, lakini linabeba vitu vingi katika maisha yake. Linaweza likabeba faida, linaweza likabeba hasara, linaweza likabeba mafanikio, linaweza likabeba kushindwa, linaweza likabeba kuinuliwa, linaweza likabeba kushushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa napenda sana na leo ninapochukua muda huu kufundisha, ninatamani kabisa uweze kujua nguvu iliyomo katika jina la mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yako mambo takribani manne ambayo yanaweza akaathiri maisha ya mtu. Jambo la kwanza ni jina. Jambo la pili ni chakula. Jambo la tatu ni mahali, nikiwa na maana location. Jambo la nne ni tarehe yake ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo haya ambayo tunayafanya, nitajadili mambo machache. Yamkini katika mambo ya kidunia, katika ulimwengu wa kidunia umeshaona kama ni mtu mzuri, unagundua kwamba wale wanaojiita wataalamu wa kidunia wenye hekima ya kidunia kutaka kujua mambo kadhaa na kadha wa maisha yako, umeona kabisa wanakimbilia kutaka kujua majina yako, wanakimbilia kutaka kujua lini umezaliwa na yamkini wapi, lakini mambo haya mawili wanayatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi leo nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho kitakusaidia kwamba yamkini uwe makini sana unapochagua jina la mtu au unapotaka kumpa mtoto wako au kumwita mtu jina lile. Bwana Yesu, kwa sababu jina lile unalotaka kumwita litabeba na litaakisi matendo yake kwa namna lile jina lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na majina mengi sana. Huwa najiuliza tuna majina mengi sana. Kuna watu wanawaita watoto wao matatizo, shida, sikujua, sijui lawama, chuki, sijui vitu gani. Na yamkini wewe pia unaweza ukawa unajua majina mengine ambayo kimsingi yanakuwa hayaleti maana nzuri katika maisha ya mwanadamu anapoishi. Unapomwita mtu jina, unaweza kukuta mtoto ana develop, anakuwa na tabia fulani ambayo kimsingi nimeshawahi kukaa mahali fulani wanasema huyu mtoto sijui tabia hizo amezitoa wapi? Yaani kwa upande wa babake hazipo, kwa upande wa mamake hazipo, sijui amezitoa wapi. Lakini mara nyingi huwa nasema angalia jina ambalo unampa mtu, kwa sababu linabeba kitu fulani, linabeba karata, linabeba vitu fulani ambavyo vinaenda kumtengeneza. Kuna roho ambazo zitaingia na zitakwenda kutekeleza au zitatoa yale ambayo yamo katika lile jina ambalo umemwita yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusii wewe uliye Mkristo na ambaye sio Mkristo, kwamba wakati mwingine hamna sababu ya kumpa mtu jina gumu, jina zito, jina lisilokuwa na maana. Inawezekana wewe ndio unayejuta, lakini huyu ambaye umempa jina hana sababu ya kujuta. Unamwita mtu Majuto. Sawa, ni jina, lakini unajuta nini? Kwa sababu lile linakufaa wewe, ungeliweza kubeba ndani ya moyo wako kulikoni kumpa mtu jina. Unaweza ukampa mtu jina huyo, maisha yake yakawa ni ya majuto siku zote. Maisha yake yakawa ya lawama, watu wanaitwa lawama, watu wanaitwa sikujua, sijali na mambo kama hayo. Lakini nataka nikushauri kwamba uwe makini unapotafuta jina la kumpa mtoto wako au mtu unayempenda. Bwana Yesu, kwa sababu lile jina ambalo unampa linabeba viashiria na vionjo fulani ambavyo kwa namna moja au nyingine vitakwenda kuathiri maisha yake. Basi kukuthibitishia hilo, nilishafundisha nikasema, angalia Mungu alivyo mtoa Abraham kumpeleka kumwita Ibrahim. Manake Mungu anataka kukata ile asili ya jina lake na mambo ambayo yamefungamana na lile jina na kumpa jina jipya kwa ajili ya utukufu na kazi ambayo atampa. Na yamkini sio huyo tu, hata ukisoma katika Injili zile nne unakuta Yesu alimbadili sio mtu mmoja.
Zaidi ya mtu mmoja wawili, kwamba ulikuwa unaitwa hivi, sasa nitakuita hivi, kwa sababu Mungu anakuwa na kusudi. Tunakata ule mafungamano, ile connection, ule mwingiliano wa huyu mtu katika ulimwengu aliokuwa akiishi na jina ambalo alikuwa amepewa, alafu tunamuingiza katika ulimwengu mpya na tunampa jina jipya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma kitabu fulani haraka haraka uone athari ya majina. Nimetoa hilo jina la Ibrahim kutoka Abraham, kuna jina la Sara. Wako watu wengi ambao walibadilishwa majina. Ukisoma ile kitabu cha Danieli 1, ukisoma ule mlango wa kwanza, anza aya ya kwanza. Inasema ni vijana wanne wa Israeli katika makao ya mfalme wa Babeli. Manake hapa nataka uone sasa kwamba vijana hawa wanne waliotoka katika kabila na familia ya Kiisraeli wakatekwa kwenda uhamishoni katika mfalme na himaya au ngome ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo mfalme Yehoyakim akiwa ndiye mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao wawili uelewe, huyo Yehoyakimu alikuwa ni mfalme wa Yuda, lakini Nebukadreza alikuwa ni mfalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukisoma pale, anasema katika mwaka wa tatu kumiliki kwake. Unasoma ile aya ya kwanza. Aya ya pili anasema Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake. Manake huyu mfalme wa Yehoyakimu wa Yuda anaenda kuwekwa chini ya mfalme huyu wa Babeli Nebukadreza. Alafu huyu mfalme Nebukadreza anamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya vijana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Unaona, anazungumza kabisa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Sasa angalia hawa vijana walikuwa na kitu gani? Anasema vijana wasio na mawaha, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Anasema huyo mfalme akaagiza posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza wasilishwe hivyo muda wa miaka, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hawa wana wa Israeli au taifa la Israeli ambako lilichukuliwa kwenda utumwani mateka na likiwa chini ya mfalme Nebukadreza, unakuta anamwagiza huyu mkuu wa matoashi. Lakini hapa ninachotaka kusema, tutakapoendelea hapa mbele, ule mlango wa ile mlango wa kwanza aya ya 7, unakuta anasema mkuu wa matoashi akawapa majina. Hawa watu walikuwa na majina yao, na tunazungumza habari ya Danieli, tunazungumza habari ya Anania, tunazungumza habari ya Mishaeli, tunazungumza habari ya Azaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tudili na watu hawa wanne. Tudili na Danieli, tudili na Hanania, tudili na Mishaeli, tudili na Azaria. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa nini nakimbilia kusema Israeli, lakini namaanisha Azaria. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye baadaye huyu alibadilishwa jina na kuitwa Abednego. Hawa watu walikuwa na majina yao ya asili ya Kiebrania. Hawa ukumbuke ni vijana wa Kiisraeli ambao walichukuliwa wakapelekwa utumwani. Lakini mfalme baada ya kugundua nguvu walizo nazo, unaona hapa anasema kabisa kwamba vijana wasio na mawaa, manake kwanza hawana mawaa, pili ni wazuri wa uso, tatu ni wajuzi wa hekima, nne ni werevu wa maarifa yao, tano anasema wenye kufahamu elimu, sita anasema watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Walikuwa na mambo ambayo yalikuwa hayalingamani na hayafungamani na mtu mwingine, kwa sababu majina yao yalikuwa na nguvu katika Mungu wanaomwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa haiwezekani sasa huyu Hanania, Azaria na Mishaeli na Danieli kuendelea kutumika katika taifa na falme ule wa Nebukadreza kama wasingebadilishwa majina, kwa sababu hawa walikuwa na nguvu zao za asili kwa wakimtegemea Mungu aliyewaumba na Mungu anayemjua, Mungu wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima sasa Mfalme anaona na huyu mkuu wa matoashi anaona iko haja ya kuwabadilisha hawa majina ili kuweza kuwadanganya watu wengine na kuwatumia hawa watumishi wa Mungu kwa ajili ya faida zao binafsi. Huwa napenda sana wakati mwingine unapojifunza neno la Mungu na kuweza kujua kwamba hakika jina la mtu lina nguvu na jina la mtu linabeba baraka ama laana, linabeba faida ama hasara, linabeba kuinuka ama kushindwa. Unaweza ukampa mtu jina akakwama kabisa kwenye maisha yake, kwa sababu unapompa lile jina anawezekanika kabisa kufungamanishwa na nguvu zingine. Na wakati mwingine huwa sisi tunapokuwa na familia zetu, tunapobarikiwa kupata watoto, unakuta tunakimbilia kusema kwamba mpe jina ila bibi yake, mpe jina ila babu yake, si la mjomba wake, si la nani. Lakini wakati mwingine watu wengine wanaangalia yale matendo kimwili, hawaangalii yale matendo na athari ya jina lile katika ulimwengu wa kiroho. Na unapompa lile jina, ni yamkini unakuwa umefungua malango ya zile roho kutoka kule ziliko kuingia na kutenda kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona athari ya kwanza ni kwamba hawa tayari wako utumwani. Kwa hiyo eneo namba 3 ambayo nilikuwa nimesema location ama mahali, tayari wameshahama kutoka katika sehemu walikokuwa katika nchi ambayo Mungu aliwapa na wako utumwani. Kwa hiyo hiyo tu inawatosha kuwaathiri kwamba sasa unakuta zile nguvu, japo katika ulimwengu wa kiroho, katika falme wetu wa Mungu ambaye tunamwabudu, bado nguvu itaendelea kutenda, kwa sababu haijalishi hiyo amekuweka kuzimu, hiyo amekuweka angani, hiyo amekufungia wapi, bado nguvu za Mungu zitaendelea kuonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta jambo, athari ya kwanza ni mahali walipo. Athari ya pili wanayoifanya, anasema kwanza wanabadilishiwa majina, na athari ya pili, hii ni ya kwanza. Athari ya pili unakuta mfalme anaagiza wabadilishiwe chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitasoma kwa ufupi, nimesoma hiyo Danieli 1 aya ya kwanza. Soma wewe mwenyewe pale ule nani mlango wa kwanza, unaweza ukasoma ule mlango mzima kwa ajili ya faida yako. Lakini unakuta kabisa Danieli jina lake la Kiebrania, jina lake la Kiisraeli, mtu ambaye alikuwa anamtumainia Mungu, jina lake lilikuwa lina maana ya Mungu ni mwamuzi wangu au Mungu mwamuzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jina Hanania ilikuwa ni kipaji cha Bwana, na jina Mishaeli lilikuwa na maana ni nani aliye kama Mungu. Mungu huyu Jehova, sio Mungu mwingine. Na kipaji cha Bwana ni Bwana huyu Jehova, sio Bwana mwingine. Na Mungu mwamuzi wangu ni Mungu huyu wa mbinguni, Bwana Jehova, na sio Mungu mwingine. Na Azaria lilikuwa lina maana ni mtu aliyesaidiwa na Yehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ilikuwa haiwezekaniki hawa kuendelea kutumika pasipo kuwabadilisha majina, pasipo kuwabadilishia jina, pasipo kuwabadilishia eneo walilokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na umtoe labda chura aishi nchi kavu. Manake chura kwake ni majini. Sijui kuna chura wa nchi kavu, lakini kuna wale ambao hawawezi kuistahimili maisha ya nchi kavu na wapo ambao hawawezi kuistahimili maisha ya majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wale wataalamu sasa wa viumbe, ikolojia na vitu kama hivyo wanaweza wakatusaidia. Lakini mimi nataka leo tujifunze kwa habari ya majina ya watu hawa wanne. Anania, kwanza Danieli, alafu mchukue Hanania, mchukue Mishaeli na Azaria, watu ambao walikuwa na majina katika majina yao ya asili katika Mungu waliokuwa na mabudu, na Mungu alikuwa akionekana ndani yao na dhahiri shairi kwa nguvu ambazo walikuwa wanazitenda, na mfalme na mkuu wa matoashi walijua kabisa kwamba hizi nguvu sio nguvu za kawaida na sio Mungu wa kawaida. Lakini katika kutaka kuwapumbaza watu wa mataifa mengine, katika kuwapumbaza watu wao, wakaona ni bora wawabadilishie majina, kwa maana kwamba hawa wanaowatawala na watu wa mataifa mengine watakapoangalia uweza ambao Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria anao, watakuwa wanajua hakika huyu ni Mungu wa ufalme huu anayetenda kazi, ambao ufalme huo uko chini ya mfalme Nebukadreza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakawabadilisha majina. Sasa majina haya ndio majina ambayo watu wengi wanayatumia. Watu wengi wanayatumia. Ni bora kusoma haya majina na ukabeba. Na sasa hivi kuna majina mengi. Nimeona watu wanabeba, wanachukua majina ya Kigiriki, majina ya nini, sijui ni mkuu sijui wa vita, sijui ni mkuu wa nini. Inatakiwa wakati mwingine uelewe ni mkuu wa vita katika ulimwengu gani, au ni mkuu wa vita katika nafasi gani. Anaweza akawa ni mkuu wa vita katika ufalme wa duniani na ufalme wa giza. Ninataka kukuambia, yamkini labda kama nyumbani kwako unatengeneza vifaru, sijui mishale, sijui mabomu na vitu kama hivyo, lakini vinginevyo unaweza ukamfanya huyu kuwa mkuu wa vita katika familia yako. Unaweza ukawa na mtoto ambaye haelewani kabisa na wengine, au haelewani kabisa na ukoo mzima, hata na watu wengine haelewani nao kirahisi. Yeye ni mtu wa vita tu, wa vita, kwa sababu jina ambalo umempa linaakisi miungu hiyo yamkini ya taifa hilo ambalo umechukua. Lakini ninakusii unapotaka kutumia majina, basi nikuombe tumia majina ambayo hakika yatampa Mungu utukufu, hata wewe ambaye sio Mkristo. Manake Ukristo watu wanaona kama majina ambayo yapo kwenye Biblia ni kwa ajili ya Wakristo. Neno la Mungu linasema neno lake ni habari njema kwa watu wote, sio Wakristo tu peke yao. Yamkini mtu mwingine, nilienda sehemu na naamini na wewe utakuwa ni shahidi. Mimi huwa nazunguka maeneo fulani. Nilishawahi kwenda sehemu moja huko Ruaha game, kuna kijiji kinaitwa Tungamalenga. Unapovuka lile daraja pale Tungamalenga mjini, unapovuka daraja kuna barabara ambayo inakwenda Tanapa Camp na kuna barabara ambayo inaenda sehemu nyingine huko. Upande fulani huu ni upande wa Wamasai, wafugaji, upande wa kulia. Kwa hiyo wengi wamekaa pale. Unajua wana majina, huwezi kushangaa, yani ukamkuta mtu anaitwa jina la dini fulani na yuko ndani ya kanisa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo wao kwao jina sio kitu cha msingi, lakini wamekita katika imani na Mungu anayemwabudu. Lakini mimi nataka nikufundishe kwamba yamkini nyakati zingine angalia sana sana na chunguza jina ambalo nataka kumpa. Jina la mtu linabeba vitu ambavyo nimevisema. Sasa hata sisi wa Kristo tusichague, tumekuwa wepesi na majina haya ambayo yalibadilishiwa kwa kina Danieli ni majina ambayo sasa watu wengi ndio wanayo yatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni majina ambayo watu wengi wanayatumia. Neno la Mungu linasema, ukisoma ile aya 7, anasema mkuu wa matoashi akawapa majina, akamwita Danieli Belteshaza na Hanania akamwita Shedraka. Sehemu nyingine anaandika Shedraki, Shedraka. Alafu anasema Mishaeli akamwita Meshaki na Azaria akamwita Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona anasema, lakini ukienda mbele unakuta hawa wanaanza kugoma kwa sababu hawataki kujitia unajisi katika vyakula ambavyo wangepewa na mfalme. Mfalme aliagiza vyakula ambavyo yamkini wapewe, lakini unakuta wa kwanza kuanza kugoma kutumia kile chakula, anaanza Danieli kuazimia moyoni mwake kwamba kama kufa na tufe, lakini hatutakula chakula ambacho mfalme anataka kutupa. Na Danieli alikuwa na sababu ya msingi, akiamini kabisa kwamba chakula ambacho mfalme atawapa na divai ambayo atawapa sio divai ambayo imefungamana na Mungu wao wanaomwabudu. Yamkini Mungu aliokuwa anamwabudu alikuwa havitaki hivi vitu na ni machukizo. Na hata ukisoma Biblia katika Kumbukumbu la Torati, mambo ya Walawi, unakuta Mungu anaagiza hiki mkitumie kama chakula na hiki msikitumie kama chakula. Neno la Mungu linasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatatia unajisi kwa chakula, hata jitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mtoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwa anajiuliza kwamba kama sisi tungekamatwa namna hiyo, unaambiwa ulishwe chakula cha mfalme, tungegoma? Tungegoma. Na wakati mwingine huwa anasema kuna watu wana karama na vipawa vya kula. Hata angefunga kwa Wakristo, angefunga, lakini akienda sehemu kutembelea mahali kwenye huduma akakuta imepikwa pale msosi wa kueleweka, kuku na vitu kama hivyo, anaweza akamwambia Mungu kwamba hii siku Mungu niache nile leo, kesho nitafunga, nitalipiza, hata nitafunga mara mbili mara tatu ili kufidia hii siku ambayo leo nimeikengeusha. Inatakiwa usimame imara katika neno la Bwana. Unakuta Danieli ameshabadilishwa jina, anaitwa Belteshaza, na Hanania anaitwa Shedraki au Shedraka, na Mishaeli anaitwa Meshaki, na Azaria anaitwa Abednego. Sasa kitu cha msingi cha kuangalia, angalia mabadiliko ya haya majina na maana yake. Danieli anaitwa Danieli katika lugha ya Kiebrania, mmoja ya watu kutoka taifa la Israeli, akimaanisha kwamba Mungu ni mwamuzi wangu. Lakini sasa anapobadilishwa jina na huyu toashi, maana yake anakuwa ni mfalme wa miungu. Neno Belteshaza Ni mfalme wa miungu. Na jina hili Belteshaza ni jina la mtoto mmojawapo wa mfalme fulani, sitamsema, lakini kama utakuwa na comment hapo basi utatuambia. Na huyu alipewa hilo jina ili awe mfalme wa miungu, lakini wanampa Danieli pia jina hili Belteshaza kana kwamba awe ni mfalme wa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Anania wanambadilisha kumwita jina Shedraki, na maana yake ni mtumishi wa Mungu mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mishaeli wanambadilisha kutoka Mishaeli wanamwita Meshaki, akiwa anamaanisha ni nani aliye kama Mungu mwezi. Wakati kule juu katika lugha ya Kiebrania na akiwa mmoja wa taifa la wana wa Israeli, manake anamaanisha ni nani aliye kama Mungu, Mungu Jehova. Lakini huku wanamwita ni nani aliye kama Mungu mwezi, neno Shedraki au Shedraka. Azaria wanampa jina la Abednego, wakiwa wanamaanisha ni mtumishi wa Mungu Nebo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni vyema kuangalia, Wakristo wengi wanatumia haya majina yaliyobadilishwa, hawatumii majina ya asili. Unamwita mtoto Belteshaza, unamwita mtoto Mishaeli, Meshaki, unamwita mtoto Shedraki au Shedraka, unamwita mtoto Abednego. Lakini wakati mwingine uweze kuelewa kwamba maana halisi ya lile jina ambalo unamwita huyu mtoto maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa ufupi kwa leo niishie hapo, na ninaamini kwamba Mungu ataendelea kutupa muda mwingine zaidi na zaidi kujifunza neno lake, na tutaendelea kujifunza neno kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ufalme wake pia, ili ufalme wake uinuliwe kupitia maisha yetu. Majina yetu yaakisi matendo, yaakisi dhamira, yaakisi utumishi wa Mungu katika maisha yetu. Basi Mungu akubariki sana hapo ulipo, nikutakie siku njema yenye baraka tele. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya machache na nikiamini kwamba Mungu atakwenda kutenda. Amen. Nasema? Ulikuwa unasemaje?
Najua hujamaliza.